Mtazamaji, na leo katika kipindi chetu cha mjadala tutaenda kuzungumza na diwani wa kata ya Bumilayinga pale wilayani Mufindi.
Halo,
Habari za asubuhi diwani wa kata ya Bumilayinga.
njema bwana, habari ya asubuhi.
Salama kabisa. Hapa unapigiwa simu na Matukio Daima,
Ndio,
na mimi naitwa Francis Godwin. Labda kwa faida ya watazamaji vyema nao wakajua naongea na nani.
ndio.
Kwa faida ya watazamaji, ungeweza kujitambulisha kidogo ili wajue tunaongea na nani.
Mimi naitwa Ezekia Kiundo, ni diwani wa kata ya Bumilayinga anayemaliza muda wangu.
Ezekia,
Kiundo.
karibu sana. Habari za asubuhi.
Asante sana. Njema kabisa.
Ezekia, hebu tulitaka kuweza kujua katika leo hii Chama cha Mapinduzi kimeruhusu kwa watiania na makada wake kuweza kujipitisha majimboni, na nafikiri kwamba nawe kwa leo kwamba ni uliyekuwa diwani wa kata ya Bumilayinga.
Ndio.
Hebu tuambie unazungumzaje kuhusiana na watiania kuanza kuzunguka kwenye makata leo hii kwenye majimbo, na unafikiri kwamba kwenye kata yako wangapi ambao wamekwisha tangaza kuitaka hiyo nafasi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nasikia kwamba wapo wengi kama wanne hivi, lakini hicho hakinitishi kwa sababu kwa kipindi hiki cha miaka 5 kuzingatia kata ya Bumilayinga huko nyuma haikuwa inapelekewa miradi, lakini tangu mimi tulivyoingia 2015 kata Bumilayinga imeingiziwa fedha takriban milioni karibu 700 za shughuli ya maendeleo. Ni kitu ambacho kigeni kilikuwa hakijawahi kutokea kabisa kwenye kata ya Bumilayinga. Wakati naingia katani kwangu Bumilayinga kulikuwa na changamoto sana ya zahanati ya Kisada, zahanati ya Ulole, nyumba ya mganga ya Ulole, lakini vile vile miundombinu. Lakini tulikuwa na changamoto ya kutokuwa na vyoo vya kisasa kwenye shule za misingi. Tumejitahidi kufanya hivyo na nishukuru Mungu, karibu hizo shughuli zote nilizoahidi wananchi. Zahanati ya Kisada inafanya kazi, zahanati ya Ulole inafanya kazi. Lakini tulikuwa na changamoto ya umeme Kibidula. Kibidula kuna shirika fulani linaitwa Famu, Kibidula Famu linajishughulisha na ulimaji wa parachichi. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba umeme unakwenda kule, na nilifanikiwa hivyo baada ya kuliomba baraza la madiwani lifanyikie kule katani kwangu, hususan kwenye eneo hilo la Kibidula Famu. Na mkuu wa wilaya akaja, viongozi wengi wa serikali wakaja, wakajionea kwamba kuna muhimu wa kupeleka umeme kule mahali. Kwa hiyo tumejitahidi kufanya kazi na kutimiza kile tulichoahidi wananchi. Kulikuwa na ukosefu wa barabara. Kijiji cha Ulole kilikuwa hakijawahi kupata barabara tangu kizaliwe, lakini tumejitahidi kutengeneza hiyo njia, kufumua upya na kuitengeneza. Hivi sasa hivi unaweza ukatoka Mafinga kwenda Ulole, unapita unakwenda moja kwa moja, utumia zaidi dakika 20 huku umefika Ulole. Kwa hiyo tumejitahidi kutimiza ndoto za wananchi.
Na unafikiri kwamba wewe utagombea tena nafasi hiyo ya udiwani?
Kwa kweli ni lazima nitetee kwa sababu makubwa nimeyafanya na wananchi wanaona, na ndiye niliyekuwa kijana mdogo kwenye halmashauri ya mji wa Mafinga, na nimetimiza ndoto za vijana ambazo walitegemea kutoka kwangu.
Kwa mafanikio hayo ambayo umeyafanya kwenye kata yako, na unafikiri kwamba sasa nini changamoto kubwa ya wakazi wa kata ya Bumilayinga?
Ndio. Ndio. Kwa kweli changamoto bado zipo, hususan mwaka uliopita tumetekeleza mradi wa maji wa Bumilayinga, lakini tunategemea kuhakikisha kwamba vijiji hivi vyote vinapata mradi wa maji, mradi ya maji. Na kwa kuwa tulishaipeleka serikalini, tunajua inafanyiwa kazi. Na mimi nategemea wananchi wanipe tu ridhaa tena ili niweze kuyakamilisha hayo, kwa sababu Eneo la kata Bumilayinga ni eneo la kilimo, na hivi sasa hivi kata Bumilayinga imejikita kwenye kilimo cha parachichi. Kwa hiyo tumetenga maeneo ya uwekezaji kule Kisada takriban ya ekari 462 tumetenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale watu wanaohitaji kuwekeza basi maeneo sio changamoto kwao. Lakini tunajitahidi. Kuna eneo la Ulole, hivi sasa hivi eneo la Ulole limeibuka kuwa na dhahabu, nako tunawavutia watu waje kule. Lakini hayo yote nimefanikiwa kwa sababu ya kushawishi kwamba eneo la Ulole sasa nalo liibuke kuwa kitovu cha uchumi katika kata yangu
Dhahabu imeibuka Ulole. Imeibuka dhahabu nani Ulole?
Ulole.
Dhahabu aina gani?
Ni dhahabu ya kawaida, sijaifuatilia kwa sababu bado wanaifanyia utafiti. Kuna watu wanafanya kazi kule, tutakapopata majibu basi tutajua ni dhahabu gani inayopatikana kwa wingi.
Laizer hajapata taarifa kwamba kuna dhahabu huko nani Ulole.
Naam,
Huyu Masai ambaye ameshinda mawe makubwa ya bilioni 7 hana taarifa kwamba kuna dhahabu huko.
nafikiri sasa atapata taarifa kwamba Ulole nako kuna dhahabu,
Kwa hivi kuna
na kwa sababu atapata taarifa.
uhakika mheshimiwa,
Halo,
nilikuwa nasema mheshimiwa diwani kwamba kuna uhakika mkubwa kwamba tukatoa bilionea mwingine huko Bumilayinga wa dhahabu.
tuna uhakika kabisa, tuna uhakika huo kabisa kabisa, tuna uhakika.
Basi mheshimiwa, sisi tukutakie kila la heri, lakini pia hongereni kwa kuweza kuwa na mgodi mpya wa dhahabu katika wilaya ya Mufindi, hasa katika kata hiyo ya Bumilayinga. Naamini tunategemea kupata bilionea mpya wa madini baada ya Laizer, bilionea mwingine akatoka ya kata ya Bumilayinga.
Asante sana. Na mimi kwa kumalizia niseme kwamba nimejipanga tarehe 14 kwenda kuchukua fomu kwa sababu nimeweza kutimiza kwa kipindi cha miaka 5 kuwaonyesha watu kwamba nimefanya na nimefanya kwa kiwango kikubwa zaidi ya 95%.
Asante sana.
Na ninaamini chama kitanipa ridhaa ili niweze kutekeleza kupata kipindi kingine cha miaka 5.
Na sisi tukutakie kila la heri mheshimiwa diwani uliyemaliza muda wake na diwani mtarajiwa mpya kwa miaka mingine 5 ya JPM.
Asante sana. Asante sana, shukuru sana.
Na mtazamaji, huyo alikuwa ni diwani wa kata ya Bumilayinga kupitia Chama cha Mapinduzi, na Bumilayinga ipo wilaya ya Mufindi mkoani Iringa, ni miongoni mwa kata za pembezoni mwa mji. Na tambua kwamba mchaka mchaka umeanza. Unaye nafasi wewe ambao unagombea udiwani, wewe ambao unagombea ubunge, wewe ambao unagombea urais, kuweza kutumia Matukio Daima kupitia kipindi hiki cha mjadala magazetini asubuhi, lakini pia vipindi vingine kuweza kutangaza nia yako kwa gharama ndogo sana, kwamba unaweza ukatumia jukwaa hili kuweza kueleza kwa nini unagombea. Mimi naitwa Francis Godwin. Kumbuka nilikuwa nampiga picha yangu Kiamba Boy, na leo Bi Harriet hajapata kuweza kushiriki, lakini wakati mwingine tapata kuwa naye. Asante na endelea kuwa nasi Matukio Daima.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu.